Karibu Tuzo Online.
Na Young Africans anampiga au anamchakaza Azam goli 4-1. Bana, wana Simba wengi inasadikika matumaini yenu yalikuwa ni kwa Azam, hususan mara baada ya kuona ndugu yenu Faisali ameingia kambani.
Amna, mimi binafsi nilijua mapema tu kabisa kwamba Yanga atashinda kwa sababu ya quality ya Yanga alionayo. Yanga huwezi kwa sasa hivi kwa Tanzania Yanga huwezi kufananisha na timu yoyote, huwezi kumcompare kwa sababu ushindani unauona, unashindana naye atakao ulingane naye. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana na Yanga, ndio maana tumeshindwa kushindana naye, Azam kashindwa kushindana naye. Yaani iko hivyo, huwezi kushindana na mtu ambaye huwezi kushindana naye. Kwa hiyo Yanga ni kubwa. Mimi nilijua matokeo yatatokea tu. Wewe unaona quality player wao wote, yani huwezi kuchagua mchezaji wa Yanga. Useme huyu hachezi huku, lakini wote akiingia huyu anafaa, akitoka huyu anafaa. Kwa hiyo mimi nilitarajia hizi goli kuingia. Tena Azam wamefungua goli kidogo sana kwa sababu na ubora wao walivyo.
Bana, kulikuwa kuna maneno mengi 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 sana yalikuwa anasema kwamba Azam ndio anakwenda kuwa kipimo sahihi cha ubora wa Yanga. Ulikuwa na expectation kama hiyo?
Yeah, kwa klabu zetu za Tanzania tunaweza kufananisha Yanga na Azam kwa sababu Azam wamesajili na wachezaji wazuri na walikuwa na wachezaji wao hawajabomoa, wamejaribu kuweka vile vile na wameongeza wachezaji. Lakini pia Yanga wameenda kuonyesha nao ubora wao. Wamesema hatuwezi kufungwa na Azam. Walivyo Faisal aliyofunga kawanyamazisha na Yanga, wachezaji wakachukia, ikabidi naye nao waanzishe ule mtike mtike ulikuwa unaofanya pale, sio mchezo. Pasi inatoka nyuma imefika mbele goli. Imetoka nyuma imefika mbele goli. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaenda kuviona kabisa kwa klabu ya Yanga kwamba haiwezi kuzuilika.
Bwana Samuel, vipi? Mbona mawazo mbali sana ndugu yangu?
Safi kaka Nyako. Hamna, namsikiliza ndugu yangu.
Mbona hapo mbali kinoma.
Nasikiliza madini ya ndugu yangu yani.
Anasikiliza madini.
Vipi yamekuingia?
Hamna.
Mechi imekuwa chungu kwako wewe.
Yeah, of course mechi ya Simba na Coast tukianza au labda tuongee Dar es Salaam Young Africans.
Yote tu yote.
Tukianza na mechi ya saa 9, tukiongea na mechi ya saa 9 alasiri. Kusema kweli Simba wametumia nguvu kubwa sana kwenye mechi ya tarehe 8. Waliingia na mtani wakaonesha kwamba wao wanaweza kucompete na Yanga, lakini mwisho wa siku tukafungwa tarehe 8. Ile nguvu kubwa walioitumia leo wamecheza kiwango cha hovyo kabisa, kwa sababu tulijaribu kuangalia watakuja na approach gani. Kocha jana kabla ya mechi aliongea kwenye press yake kwamba atafanya rotation ya kikosi. Kweli leo amefanya rotation kwenye kikosi chake. Kwa hiyo rotation ina maana anataka kutengeneza upana wa kikosi, lakini tukamwangalia mchezaji mmoja mmoja ambao alikuwepo kwenye kikosi cha juzi ya dabi. Hawa wachezaji walicheza chini ya kiwango. Yote kwa yote mimi siwezi kulaumu. Kauli yangu ni ile ile. Wana Simba waniamini mimi ninachoongea kwamba hii timu yetu tusiipe matumaini makubwa sana kwa huu usajili. Twende nayo kwa sababu kocha anakwenda kuitengeneza kikosi. Kocha anaenda kutengeneza transition ya kikosi. Kocha management imetuambia tunaenda kutengeneza project mpya. Kwa hiyo kauli yangu mbiu mimi sitaki tuwape pressure 24 25, tusitarajie ubingwa. Hii kauli nataka ioingie kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba. Na siongei mimi opinion, naongea fact ya mpira. Ndivyo mpira ulivyo.
Tuache stories za ubingwa.
Ya.
Yanga vipi kwa msimu huu? Muachane nao.
Msimu huu ikitokea Simba nakuwa bingwa. No, mimi nasema kwamba ni ziada. Yaani siwekei maanani kwamba Simba anaweza kawa bingwa. Okay, mimi nasema tunarudi kwenye game ya leo ya Azam na naam.
Kianza na game ya leo, kuna kitu gani kipya umekiona kwa Yanga tofauti na msimu uliopita kwa kuanzia msimu huu?
Of course Yanga imezidi kuwa kumachuka. Yaani mimi ni shabiki wa Simba, lakini na respect sana klabu ya Yanga kwa performance ambao wanacheza leo. Wanatisha kwa sababu ya nini? Angalia jinsi wametoka kucheza mechi ngumu yenye pressure kubwa, naizungumzia dabi. Mimi nikahisi kwamba tempa ya leo inaweza wakaanzia chini, lakini family luck wameanza na tempa ya hatari. Na alafu wana utulivu, wametanguliwa, wamefungwa goli. Ukubwa wa wachezaji, ukubwa wa timu, quality kubwa ya wachezaji, wakawa na utulivu wa hali ya juu, wakaweza kurudisha goli na wakaanza kudondosha moja baada ya nyingine. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wa Yanga, nawapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji, jinsi gani ambavyo timu yao wameitengeneza. Na mimi pongezi yangu kubwa kabisa huwa nampa kocha wa viungo, kocha fitness, nampa maua yake. Jinsi gani unapoangalia wachezaji wa Yanga wametengeneza fitness mchezaji mmoja mmoja kwa asilimia kubwa, tempa ambayo wameanza nayo ndio wamekwenda kuisha nayo. Kwa hiyo mimi pongezi yangu kubwa nampa Gamondi.
Ulimuona Chama alivyocheza, amecheza ni dakika kama 20 15 za mwisho. Ila mashabiki wengi wa Simba wakati wanaondoka walimkejeli kwamba yule mzee Uwezo wake umeisha, labda kwa kumwangalia kwenye dakika chache hizo, naamini kwamba ni mzee, uwezo wake umepungua kweli.
Hapana, unajua mimi napendaga sana mtu aheshimu mpira na yule ni player mkubwa. Tulikuwa sisi tunamtegemea Simba, lakini leo hii amekwenda kwenye klabu kubwa ambayo ina players wengi wazuri. Kwa hiyo ukiangalia Chama uchezaji wake inategemeana na mfumo wa kocha ambao atakutana na mpinzani. Kwa hiyo ina maana inategemeana na Gamondi mfumo wake ambao anamhitaji Chama aingie wakati gani. Chama ni mchezaji mzuri, Chama anaweza kukupa matokeo wakati wote. Angalia jinsi zile 1-2 alizopiga na Clement Mzize. Amempa Clement akaenda Kayomba akampa finisher. Chama ni pasa. Amempa pasi moja ambayo hata mimi naweza kwenda kufunga. Yote kwa yote lazima tumheshimu Chama, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kubadilisha matokeo yoyote kama pasa. Kwa hiyo mshabiki ambaye anaifia timu hataki kutaka kuona kwamba mchezaji fulani anafanya kitu fulani iweze kumsifia kwamba huu ni mpira, sio uadui. Katoka Simba ambaye Simba sisi tulikuwa tunamuona kabisa kwamba alikuwa ndo mchezaji bora wakiwa wachezaji wa Simba wanamzunguka yeye, ndo huwa anaanzishia mifumo wachezaji wengine waende kwenye mifumo ambayo Chama ameagizwa na kocha. Lakini amekwenda Yanga, Yanga amekuta watu wote wanacheza na wanakimbia kwenye nafasi. Kwa yote kwa yote Gamondi ndo ana mamlaka ya kumwanzisha Chama au la. Na wasitegemee mashabiki wa Yanga au mashabiki wengine kwamba Chama ni lazima aanze dakika ya kwanza. Hapana, inategemea na mfumo Yanga wanakutana na mpinzani gani.
So far Azam alikwama wapi leo kwenye game ya leo mpaka anaruhusu goli 4 wakati yeye ndo alianza kufunga?
Yanga
Azam waliingia na discipline nzuri, kwa nyuma walikuwa na madefender wengi wazuri, lakini wote wakawa hawana ile spirit nzuri ya kucheza na washambuliaji wa Yanga. Kwa mimi nilijua mwanzo walikaa nyuma wengi, Bangala ndo alikuwa anaongoza wenzake, lakini mwisho wa siku speed ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo Yanga wamefunga ni aina yote aina moja, kwa sababu ilikuwa ni Azam wanashambulia, wanachezewa counter attack kwa speed, wanakuja kuruhusu goli. Mimi niliongea mapema kabisa, nilifanya interview na media moja kwamba nikasema Azam hawana discipline kwenye eneo la ulinzi. Nikasema hilo eneo watakuja kushambuliwa kwa sababu viungo wengi wa Azam wanapenda sana kucheza. Ukicheza alafu unategemea una quality kama wachezaji wa Yanga ambao wanapokuwa hawana mpira ndio wanakuwa hatari. Kwa hiyo mimi nitegemea hizi adhabu, hii adhabu watakuja adhibiwa Azam kwa sababu hawana discipline kwenye eneo la kiungo. Kama mtu ya Akaminko James anapenda sana kupanda juu kwenda kucheza, discipline nyuma ilikuwa imekosekana. Na unapocheza na Yanga, Yanga huwa wanacheza kwa spidi mno. Ukiwa wewe uko kwenye transition yako unaianzisha kwa slow, wanaenda kukuadhibu.
kwa huu mzigo wa Yanga unawategemea nini kwa msimu ujao wa klabu bingwa huu?
Mimi kabla hatujaanza kuiona mechi ya Simba na Yanga, Yanga na Azam, niliwaambia baadhi ya wadau wa mpira kwamba Yanga wanahitaji kwenye msimu huu kuitengeneza consistency ambao wamemalizia msimu uliopita. Ukiangalia Simba wanaenda kutengeneza transition ya timu. Kwa hiyo ni mahitaji mawili tofauti. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nahitaji mashabiki wa Simba wasiwe na pressure. Tuna timu nzuri, ila tunahitaji utulivu na kumpa kocha muda. Haya makosa yalionekana kwenye mechi ya dabi na mechi ya leo, ninaamini kocha atarudi na vijana wake kwenye kiwanja cha mazoezi na kuna kitu watatupa wachezaji wetu.
Na kingine.